La tuzawiju rajula la yusalli, usimwozeshe mtu, musimwozeshe mtu ambaye kwamba haswali. Asema msimwozeshe mtu ambaye kwamba haswali, hata ikiwa ndiye mtu wa mwisho katika hii dunia. Akasema faman khana hayya ala alfalah khana aqda nikah, yoyote yule ambaye kwamba atakhini mwito wa muadhini, mtu huyo ataikhini ndoa. Yani haya ni mafunzo tupao sisi, asiyeswali asiozeshwe. Tusiangalie pesa tu, wala tusiangalie mali tu, wala tusiangalie ukoa tu, yote yako hayo, lakini fadhfar bidin, fadhfar bidhati din, ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye wanaume tukija tukiposewa mabinti zetu, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, lakini huyu asema ya kwamba mume ambaye kwamba haswali huyo msimwozeshe, hata kama hakuna waume katika ulimwengu, ni yeye peke yake. Ni afadhali akaketi mwanamke ama binti pasina kuwa na mume, kwa sababu mwenye kuhini mwito wa muadhini atakhini kifungo cha ndoa na atafanya khiana kwenye nikaha.